Na niseme kwenye mwili wangu nadhani nina chanjo kama 6 hivi au 5 ya leo ya 6. Zote ambazo Mrisho Mpoto amezitaja hapa, mimi kwenye mwili wangu zimo na nimekuwa nikiishi nazo na zimenipa uzima wa kutosha mpaka leo nimefika hapa. Lakini wakati ule tunachanjwa shule, kulikuwa kuna wazee wanakataza watoto hamna kuchanja. Lakini kwa sababu watoto walikuwa wanakamatwa kwa lazima wakiwa shule wanachanjwa. Madhara yalikuwepo. Kuna walovimba mikono wakati ule, kuna walofanya madonda mpaka leo ukiwatizama mkono wa kushoto kuna makovu yapo, na atakwambia hii kovu ni chanjo shule. Lakini tulipona na tupo tunaendelea. Kwa hiyo niwaambie tu, chanjo ni imani. Kwa wale wenye imani potofu, basi wizara na wasanii wetu, vyombo vya habari, mfanye kazi ya kuwaeleza watu umuhimu wa chanjo. Lakini kwa wale wa hiari, tutahakikisha kwamba nchi yetu inapata idadi ya kutosha ya chanjo ili watu waendelee kuchanja. Pamoja na chanjo, nirudie tena maombi yangu ya kila siku kuwataka wananchi wachukue hadhari. Wasanii wetu wamesema vizuri sana, na ningeomba vyombo vya habari TBC kuicheza huu wimbo walioimba wasanii sasa hivi na halafu, kwa sababu kuna elimu kubwa sana ndani yake, ili watu wasikie, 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 watusaidie. Tuendelee kuchukua tahadhari, kwa sababu kati yetu tupo ambao leo tunachanja na wengine wataendelea kuchanjwa, lakini bado kuna idadi kubwa ambayo itakuwa bado haijachanja. Kwa hiyo ukichanja leo moja na unatakiwa kuja kurudia tena ya pili. Kwa hiyo kabla kurudia bado hujawa salama. Tuendelee kuchukua tahadhari kuepukana na maradhi haya. Kwa wale ambao koo zao hazijaguswa, hawajapata madhara ya maradhi haya, wanaweza kusema wanavyotaka. Lakini nenda leo Moshi, nenda Arusha, nenda Kagera, hata Dar es Salaam, uonane na zile koo ambazo wameshaguswa na haya maradhi, wana maneno ya kukwambia. Na kama wangeweza wote wangekuwa leo hapa kutaka kuchanja, kuepukana na ile hasara walioipata. Sasa ndugu zangu, kabla hujapatwa na hili janga, unaweza kusema vyovyote, lakini likikugusa unajua hatari ya hili janga. Kwa ndugu zangu, niombe sana tusivunjane moyo, lakini tupeane moyo katika kupigana na janga hili ambalo limeteremka duniani. Lakini niseme kwamba ndani ya nchi yetu, na nilishawahi kusema, wale wanaosema watu wamechanja kabla, kuna watu wamechanja kabla. Tunawajua idadi kadhaa ya wasafiri mbalimbali wenye shughuli zao mbalimbali, wanakwenda kuchanja Afrika Kusini, wanakwenda kuchanja Dubai. Kwa nini wanakwenda? Wanakwenda kwa sababu wasipochanja, kama wasingechanja, wangezuilika kufanya biashara zao, wangezuilika kufanya shughuli zao. Kwa hiyo wamepenya wenyewe wenyewe, wamekwenda kuchanja. Kuna fanya biashara kadhaa, kuna wenye shughuli zao kadhaa wameshachanja huko nje ya nchi. Kwa hiyo kuliko sasa watu waendelee